Aziz Ki walimtaka kwa sifa kwa ajili ya uchaguzi wa uliopita wa Yanga.
Ndio. Ndio.
Yaani amini hivyo nakwambia.
Ndio.
Makubaliano ya yule jamaa mwanzo walishindwana.
Ndio.
Baada ya kuona watu wengi wana doubt sana kwa nini Aziz Ki atangazwe, Aziz Ki iko wapi, Aziz Ki iko wapi? Wakaona hapa tutakuja kujani kukumbuka mbele ya safari. Kwa kama kwenda kuvunja kabati. Vunja akaunti yote ile, mzigo wote umemwaga yule mtoto. Kwa sababu anajua asingekuja pale vita yake ingekuwa kubwa. Kwa sababu watu walikuwa tayari washaanza kudoubt huyu jamaa yuko wapi? Mbona sisi hatumuoni? Akamwambia ni bora tuvunje hii timu iende ikale yanili hapa. Viazi vya chini, mbona haji kwenye fulani achukua viazi vya kununua vya Afrika nili kule kwenye kambi.
Kwamba wanakula viazi vya kuchemsha, vya kukaanga.
Viazi vya kuchemsha vya kukaanga vile wanakangiwa pale, kuna watu wanakangiwa pale, mambo yaende. Hii kutokana na hiyo yote kumchukua mchezaji kwa gharama kubwa zaidi. Na kwa nini kumchukua jamaa kwa gharama kubwa? Waona wasingemchukua ingekuwa kwao ni matatizo. Watu walikuwa tayari washaamini Aziz Ki lazima aende Yanga. Katikati Yanga akawa kama wanasuasua. Wakaona hapa tukimkosa jambo letu itakuwa ina vizuri. Kama wavunje kabati wamchukua Aziz Ki.
Kwa hiyo kambi imevunjika kwa sababu ya pesa.
Ya, kwa sababu ya pesa ya Aziz Ki. Aziz Ki kachukua hela nyingi sana pale Yanga. Katika wachezaji wote wa
Lakini msimu ulioisha bwana Roja wanasema wao ndio wamekomba minoti bwana.
ndio maana nasema hizi hela zote waliochukua katika ligi, si katika nini, zote zimeenda kwa nani? Kwa Aziz Ki zote. Ndio maana wameshinda Uturuki wanadaiwa kwa sababu kule walikuwa tayari washafanya booking la kila kitu, watu kule wanataka hela zao. Na mimi inabidi kuna Uturuki pia walipe hela zao kule.
Lakini Haji alisema kwamba wanaodai wapeleke uthibitisho, lakini akaongeza kuwa Simba, Yanga, vilabu vikubwa vyote hamna klabu isiyodaiwa bwana.
Ndio maana akaongea baadaye, akaongea anajua kule anadaiwa, inabidi kule sababu kule unajua wazungu wako straight hivi, wamenyoka wenzetu. Unapofanya unapotoa booking ya bwana nakuja siku fulani nataka booking ya nyumba iwe fulani, wao booking wanakuwekea. Usipoenda gharama zao inabidi warudishie. Na maana Yanga kabisa gharama zile Uturuki warudishe, na sisi kama wameweka kambi yao hapa hapo Kigamboni, waweke kambi, mnyama yuko huko anafanya mambo yake, kina Chama anafanya vitu vyao, kina huko anafanya vitu vyao, Wazifia anafanya vitu vyao, kina Banda anafanya vitu vyao. Wakirudi hapa moto wake utakuwa mkali sana.